Wapendwa wafiwa na waombolezaji, Kristo pole na msiba. Mbele yetu ni mzee Edward Kalemba Bernard, yuko amelala ndani ya jeneza, hawezi kutubipu. Alikuwa na simu, hawezi kupiga simu, hawezi kufanya mawasiliano na yeyote kati yetu, hawezi kutabasamu, hawezi kusali pamoja nasi kama alivyozoea kusali pamoja nasi, hawezi kutukaribisha tena hapa nyumbani kwake na kutuambia karibu. Yuko kwenye jeneza akisubiri sala, dua na maombi yetu. Amesubiri tumpe heshima za mwisho na buriani, na zaidi kumwombea pumziko la milele mbinguni kupitia adhimisho hili takatifu la misa au Ekaristi, adhimisho la misa ambalo alilishiriki mara nyingi. Bwana Yesu alisema na kutuahidia, na nukuu, anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uhai wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Mwisho wa kunukuu kutoka Injili ya Yohane sura ya 6 aya 54. Alishiriki adhimisho la misa, akawa anakula mwili wake na kunywa damu yake, akawa na uhai ndani yake. Na kwa kuwa alishiriki hilo adhimisho, ndio maana katika ibada ya mazishi inatanguliwa na adhimisho hili linalotuahidia ufufuko na uzima milele. Mzee Edward Kalemba yuko hapa mbele yetu kama shujaa, yuko hapa mbele yetu kama mgeni wa heshima ambaye ndiye sababu yetu kubwa ya kutukusanya sote hapa leo, tumfanyie mahafali baada ya kuhitimu muhula wake hapa duniani wa miaka 75. Pia tumekusanyika hapa leo tarehe 13 mwezi wa 12 2024 kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya Mzee Edward Kalemba. Tunasema asante Mungu. Huyu aliyetukusanya hapa katika sherehe hii, katika mahafali haya ni nani?
Mzee Edward Kalemba alizaliwa tarehe 6 Januari 1949. Safari yake hapa duniani imedumu miaka 75. Wazazi wake ni hayati Bernard Kajungu wa ukoo wa Abahunga na hayati Maria Edita Nabbanja wa ukoo wa Abagaikas. Alibatizwa tarehe 30 Januari 1949 huko Rubaga, Kampala, Uganda, na namba yake ya ubatizo ni 2057. Wazazi wake walimpa jina la ukoo Kalemba. Nani kunikamatia hapa? Maana yake ka kitambaa ka kupangusa machozi. Kalemba. Nilimuuliza wakati fulani, kasema lugha gani? Akasema ni Kiganda, maana alizaliwa huko Uganda na akabatizwa huko. Kalemba, ka kitambaa ka kupangusa machozi, sababu kilikuwa ni kipindi kirefu bila kumpata mtoto, hivyo Edward akawa kitambaa cha kuwapangusa machozi wazazi. Asante sana Edward, umekuwa kitambaa kweli, na wewe umepangusa machozi Kigango Cherunga kwa kumzaa na kumlea padri wa kwanza Kigangoni Cherunga, Mheshimiwa Padre Renovatus Kalemba. Yuko wapi? Huyu hapa, na mwenyewe ni Kalemba. Nilikuwa nasisitiza umwite Mugisha, lakini alipoenda masomoni huko Roma wakasema Kalemba. Sina wazungu alijua maana yake. Na anaenda na Kalemba Renovatus. Kwa hiyo naye anaendelea kupangusa machozi Kigango, parokia, jimbo na kanisa Katoliki kwa ujumla. Mzee Edward alipokea komunyo ya kwanza na kipaimara tarehe 18 mwezi wa 8 1960 hapa parokiani Bugene. Alifunga ndoa na Bi Petronila Kagemuro Mugarakazi Mei tarehe 5 1971 parokiani Bugene. Katika ndoa yao wamebahatika kuzaa watoto watano. Mtoto wa tano ni Padre Renovatus Mugisha ambaye ni kitinda mimba. Tunamshukuru sana Mzee Edward kwa kupokea baraka ya uzao na kupambana na changamoto za siku hizi za kutopenda kuzaa na kulea, kwamba zaa moja wawili funga kizazi, hao ndio na uwezo wa kulea, bila kuzingatia hekima ya bibi moja aliyokuwa anahamasisha wasichana na mabibi harusi akisema, zaa watoto wengi, yawezekana ukawagawanya na Mungu. Uzala bana bangi wakubabigana na Ruhanga. Mara Mungu atwala bambira boli kuboye pangilo sio no buwezo bukubalira. Wa kwanza kumbe si wako. Lakini huyu amezaa watoto hao na mmoja mwenyewe akamgawia Mungu.
Kitinda mimba kwenda kumtumikia Mungu. Tumpigie makofi. Mnamo tarehe 4 mwezi wa 8 2016 mama watoto aliaga dunia kwa ajali ya gari akiwa na umri wa miaka 63 na miaka 45 na miezi 3 ya ndoa. Apumzike kwa amani. Tumekusanyika hapa leo tukiwa na mioyo mizito inayoelemewa na huzuni na simanzi, lakini yenye imani na matumaini makubwa katika ufufuko mtakatifu. Katika mazingira hayo tunatakiwa tufanye nini? Tufanye mambo saba. Tayatatu. La kwanza, tupeane pole na tufarijiane. La pili, tutoe shukrani zetu. La tatu, tufanye tendo la huruma la kimwili la kumzika Mheshimiwa Mzee Edward Kalemba. La nne, tujifunze ufupi wa maisha yetu. La tano, kila mmoja ajiombee neema ya kifo chema na ajiwekee mipango mkakati wa kurithi uzima wa milele, kurithi paradiso, uzima wa milele ambao Kristo mwenyewe ametuahidi akisema, nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi. Kama isingekuwa hivyo, ningalikwisha waambieni. Sasa nakwenda kuandalia makao. La ngapi hilo? La nne? Nimeweza la tano au la nne? La tano? La tano, tusichoke kusali. La sita, tuchape kazi. La saba, tuzingatie uaminifu. Tuzingatie uaminifu. Basi kuhusu la kwanza, tumejumuika hapa kupeana pole na kufarijiana. Maandiko matakatifu ambayo tumemaliza kuyasikia yatufariji. Soma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya 4 aya 13 hadi 17 na Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi 12. Licha ya kupeana pole na kufarijiana, tuendelee kutiana moyo tukizingatia maneno ya Yesu anayetuambia, ulimwenguni mna dhiki nyingi, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Soma Injili ya Yohane sura 16 aya 33. La pili, tumefika hapa kutoa shukurani. Biblia inatuhimiza ikisema, na nukuu, salini kila wakati na kuwa na shukurani kwa kila jambo. Mwisho wa kunukuu kutoka barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya 5 aya 17 na 18. Daima naposali Kipaumbele mshukuru Mungu kwanza kuliko kutanguliza maombi. Kwanza mshukuru walau kwa uhai, kwa afya njema, kwa kupa kasura kazuri, walau mshukuru. Kasura kazuri. Angekumba na kasura ka kuku au ka panya. Na wale viumbe vinauaje? Wala mshukuru kwa hilo kwamba amekumba kama binadamu. Lakini tunasahau hiyo. Tunabaki kuangalia sina kiatu, sina gari, sina nyumba. Tunamwomba Mungu. Mshukuru kwamba amekuumba katika sura na mfano wake. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya Mzee Edward. Tunamshukuru pia Mzee Edward mwenyewe kwa kujua sababu ya kuumba kwake, yaani kumjua Mungu. Soma barua ya kwanza ya Yohane sura 2 aya 3 hadi ya 4 na ya 4 sura ya 4 aya 7 hadi ya 8. Sababu ya kuumba kwake nyingine, kumpenda Mungu. Soma barua ya kwanza ya Yohane sura ya 4 aya 20 hadi ya 21 na sura ya 5 aya 3. Kumtumikia Mungu. Ukitaka kujua namna ya kumtumikia Mungu, soma Zaburi ya 100 aya 2, Sira sura 35 aya 20, Injili ya Yohane sura 12 aya 26. Na sasa baada ya kujua sababu ya kuumbwa kwake na kuizingatia, tunamwombea kupata heri ya milele na pumziko la amani mbinguni. Soma Injili ya Mathayo sura 25 aya 21 na 23 na kitabu cha Ufunuo sura 14 aya 13. Katika kipengele hiki cha kushukuru, orodha ya watu na makundi mbalimbali ni ndefu na muda hautoshi kuwataja moja moja kwa majina na anwani zao, na hasa wale walikuwa karibu naye wakimsaidia. Tunamwomba Mungu Baba aonaye sirini awajaze. Kuhusu jambo la tatu ambalo limetukusanya hapa, tumekuja kufanya tendo la huruma la kimwili la kumzika Mzee Edward. Maandiko matakatifu yanatuagiza yakisema, na nukuu, ukarimu wako uwe kwa watu wote, wala usiwanyime ukarimu hata marehemu. Usiwape kisogo wanaoomboleza, bali ushiriki huzuni ya walio na huzuni. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Sira sura ya 7 aya 33 hadi ya 34. Biblia inaendelea kusema na nukuu, mwanangu, mlilie mtu aliyekufa, lia kwa uchungu, kuonyesha huzuni yako. Uzike mwili wake kwa heshima ipasavyo, wala usipuuzie mazishi yake. Lakini tawala huzuni yako, maana huzuni huweza kusababisha kifo, na huzuni ya moyo hunyonya nguvu za mtu. Usiruhusu moyo wako kutawaliwa na huzuni. Ifukuze huzuni ukifikiria mwisho wako. Usisahau kwamba hakuna kurudi nyuma. Humsaidii marehemu chochote, unajizuru mwenyewe. Kumbuka utakufa kama alivyokufa jana yeye, kesho wewe. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Sira sura 38 aya 16 hadi 22. Mtu mmoja amesema na nukuu, sisi sote ni marehemu watarajiwa.
ni wagombea. Jinsi tulivyo ndivyo marehemu walivyokuwa, na jinsi marehemu alivyo ndivyo tutakavyokuwa. Mwisho kunukuu. Jambo la nne, tumekusanyika hapa kujifunza ufupi wa maisha yetu. Wahenga wetu wamesema elimu haina mwisho, elimu ni bahari, kila siku ni kujifunza. Kwa hiyo wewe uliyebahatika kufika hapa na anayefuatilia kupitia vyombo vya habari, basi kila siku ni kujifunza. Tuko darasani. Kwa hiyo usiondoke hapa bure bila kujifunza. Hasa uzingatie ufupi wa maisha. Ulipozaliwa ukuwa na mkataba na Mungu, na utakapokufa huna mkataba na Mungu. Utakufa lini na wapi na namna gani? Mzazi wetu wa kwanza Adamu alifariki akiwa na umri wa miaka 930. Kola kauli lako. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 5 aya 5. Noa au Nuhu alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 950. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 9 aya 29. Abrahamu aliishi miaka 175. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 25 aya ya 7. Yosefu aliishi na kufariki akiwa na umri wa miaka 110. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 50 aya 22 na 26. Musa alifariki akiwa na umri wa miaka 120 na macho yake yalikuwa hayajafifia na meno yake hayajang'oka, na alikuwa na akili timamu na mwenye nguvu. Soma Kumbukumbu la Torati sura ya 34 aya 7. Biblia inaendelea kutuambia na nukuu, miaka ya kuishi ni 70 na tukiwa wenye afya 80, lakini yote shida na tabu. Utufundishe ufupi wa maisha yetu ili tuweze kuwa na hekima. Soma Zaburi ya 90 aya 10 na ya 12. Mzee Edward ameishi miaka 75, katikati ya 70 na 80. Mungu amempenda. Maandiko matakatifu yanaendelea kutuambia kila binadamu ni kama majani na utukufu wake wote ni kama ua la majani. Majani hunyauka na maua huanguka. Soma barua ya kwanza ya Mtume Petro sura ya kwanza aya 24 hadi 25, Zaburi 103 aya 13 hadi 18. Biblia inaendelea kutuambia na nukuu, maana hapa duniani hatuna mji wa kudumu, lakini tunatafuta ule unaokuja. Soma Waebrania sura 13 aya 14.
Kama maisha yetu ni mafupi, hata ukiishi miaka 100 hata 200 bado maisha ni mafupi. Hata ukiishi miaka 2 au 10 au 50 bado maisha ni mafupi. Ni mafupi. Kama maisha yetu ni mafupi, basi tusiyachezee, maana kila binadamu amepewa muhula mmoja tu, na mihula hailingani. Muhula wa mzee Edward umekuwa ni muhula wa miaka 75, akafunga akahitimisha. Na ukisha boronga muhula wako, huwezi kupewa muhula mwingine wa kukariri, wa kurudia, ili uboreshe yale uliyoboronga. Rejea kisa cha tajiri na Lazaro aliyeboronga, akamwomba Mungu Ibrahimu kwamba arudi huko walau waambie ndugu na jamaa, akasema achana nao. Wanao wahubiri wengine wawasikiliza hao. Hata mtu akifufuka katika wafu hawataamini. Soma vizuri Injili ya Luka sura ya 16 aya ya 19 aya ya 31. Wenye kalamu wakaandika hapo, mwende mkasome kwenye maandiko, mbele mkayajuki. Injili ya Luka sura 16 aya ya 19 aya ya 31. Kwamba kisha boronga hakuna kurudia tena, uanze kutumikia adhabu au ya muda au ya milele, ya motoni wa milele huku. Muhula mzee Edward umekuwa miaka 75 tu, hakuna tena kukariri muhula. Ndio maana tumekuja kwa mwaka, hakuna kurudi nyuma. Tumesoma katika kitabu cha Sira sura ya 38 aya 21. Na leo ndio siku ya mahafali yake, amehitimu vizuri sana. Kwa hiyo tumefika hapa kumpamba maua mahafali leo. Changamka vijana, wazee, hey, msiacha kununa. Hey, tumekuja mahafali hapa sherehe. Hey, miaka 75 wewe. Hey? Tumefika hapa kumpamba maua ya nini? Ya sala. Maua ya sala na ibada, na kumvisha mashada maua kwenye jeneza lake na kaburi lake. Tayari tunaiona. Asante sana. Hongera sana mzee Edward. Sasa naweza kusema kama Mtakatifu Paulo mtume, na nukuu, nimefanya bidii katika mashindano, nimemaliza safari yote na imani nimeitunza. Na sasa imebakia tu kupewa tuzo la ushindi kwa maisha ya uadilifu, tuzo ambalo Bwana hakimu wa haki atanipa mimi siku ile, na wala si mimi tu, ila na wale wote wanaotazamia kwa furaha na upendo kutoka kwake. Mwisho kunukuu kutoka barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya 7 na 8. Jambo la tano linalotujumuisha hapa ni kujiombea. Tujiombee neema ya kifo chema kama mzee Edward alivyoweza kujiombea neema hiyo, na dakika za mwisho akapata huduma ya sakramenti ya mpako wa wagonjwa kutoka kwa Mheshimiwa Padre Pantaleon Rutambuka hapo hospitalini Bugando. Tujiombee neema ya kifo chema hali tukijiwekea mikakati sita ifuatayo ili tuweze kurithi uzima milele. Mkakati wa kwanza, Tumjue Mungu, tumpende Mungu, tumtumikie kwa furaha na hatimaye turithi ufalme wa mbinguni. Soma Katekisimu ya Kanisa Katoliki ibara ya kwanza. Mkakati wa pili, tukeshe. Biblia inatuagiza mambo yafuatayo kuhusu kukesha, na nukuu, kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa. Soma Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 13. Kwa hiyo wapenzi wangu, mkiwa mnaingojea siku ile, fanyeni bidii kuwa safi kabisa bila hatia mbele ya Mungu na kuwa na amani naye. Mnapaswa kuona uvumilivu wa Mungu kuwa ni nafasi anayowapeni mpate kuokolewa. Soma barua ya pili ya Mtume Petro sura ya 3 aya 14 na 15. Kwa hiyo basi, kaa chonjo, kaa chonjo unapofanya maovu bila kuona na mtu yeyote, ukaendelea kunawili, ukafikiri Mungu hakuoni, na ukaendelea kumelemeta kunawili, anakuwa anakupa fursa ya kujirudi, kujirekebisha. Ndio maana unapaswa kukaa chonjo, kuishi kitakatifu. Kaa chonjo katika matendo yako yote, kumbuka mwisho wako, nawe hutatenda dhambi kamwe. Soma kitabu cha Sira sura ya 7 aya 38. Ndio kukesha. Mwisho unaweza kuja wakati wote, hata siku hizi. Kwa hiyo nenda mwijiandaa kila unaposafiri, nenda na kitambulisho chako, hasa cheti cha ubatizo. Cheti cha ubatizo na cheti cha ubatizo kimekaa vizuri, nani nacho cha mzee. Cheti cha ubatizo chake. Unaposafiri, safiri na cheti cha ubatizo. Kinakuwa na taarifa zote zinazokuhusu wewe, kijiji, wazazi, wapi unazaliwa. Alafu huku nyuma kumeandikwa, unajaza anwani yako, simu yako, ndugu, rafiki atakayepewa taarifa wakati wa ajali au kifo, unajaza hapo na namba yake ya simu, majina na maneno mengine hapo, nataka kuishi na kufa katika dini yangu. Hapo pengine kama hujafa wanaleta pale na kupa huduma ya mpako, na kufa vizuri. Juzi pale Kayanga mlisikia ajali iliyotokea, vijana watoto wanaenda safari, wameenda wameaga na kurudi, lori sirika katika breki kaja na swaga wote hapa hapa. Kwani hatujifunzi? Wengine hawakuwa na vitambulisho, ilikuwa ni shida. Nenda na kakitambulisho akake kabatisu munywanyi wange Obile ugenda nako ndio kitambulisho namba 1. Baadaye ongeze vya benki, vya dereva, si vya chama cha siasa. Na watu wengine wanashangaa wanapotangaza redioni, nimetupa begi yangu nikitokea mara fulani nikielekea fulani, kulikuwa na kitambulisho cha benki na cha chama fulani, sina cha sakosi. Usikii kwamba kulikuwa na kitambulisho cha ubatizo. Na anasema jina lake alikuwa ni Almachius. Wewe Akakantu mwege mugende nakakale kusudi waweze kukuhudumia vizuri na mwili wako pengine kusafisha au kuwaita ndugu na jamaa wakaja kukuhudumia ukiwa hospitalini, ukiwa majeruhi. Kwa hiyo tujiandae. Ukikumbuka mwisho wako unaposafiri.
Kwamba wakati wowote kifo kinaweza kutokea. Mama Petronila, mke wa mzee Edward, na mwenyewe alikufa kwenye ajali akiwa kwenye safari tena za karibu. Mungu akamwita kwenye ajali. Kwa hiyo daima katika matendo yako yote, matendo yapi? Unapotembea kumbuka mwisho wako, unapofanya kazi, unapolala, kumbuka mwisho wako, nao utatenda dhambi kamwe. Soma kitabu cha Sira sura ya 7 aya 36. Mkakati wa tatu, uwe na moyo safi. Tumesikia hiyo katika somo la Injili. Yesu anasema heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Soma Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 8. Mkakati wa nne, tusiogope kamwe kuwa watakatifu. Wengine wanaogopa kuwa watakatifu. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni kutoogopa kupambana na dhambi mpaka kiasi cha kumwaga damu yako. Soma Ibrania sura 12 aya 4. Wengine wanaogopa kupambana na dhambi, daima wanaahirisha, kesho kesho nitaweka mambo sawa. Wanaishi kwenye uasherati, hawafungi ndoa, uasherati sugu, wanazaa watoto, hawafungi ndoa, lakini wanapenda mtoto abatizwe. Wanaleta mtoto kwa padri, kwa paroko, naomba mbatize mtoto wangu. Zaka nimeshalipa, matoleo natoa, sadaka natoa, tena mimi ni kiongozi wa jumuiya. Paroko nampa utaratibu, kwanza tekeleza haya na haya, bariki ndoa yako. Nakuta mwingine ana nyumba ndogo tatu, hizo achana nazo, Baki na mke mmoja, ufunge ndoa. Bado sijajipanga. Jipange leo, jipange. Basi nenda kwanza ujifikirie, Baada ya mwezi mmoja urudi. Sasa wewe fanya kazi yako kubatiza mtoto. Mtoto anakosa gani? Ni malaika. Sasa malaika kwa nini na kazi yako? Na kazi yako ni kubatiza. Fanya kazi yako. Wewe padri. Anamwambia padri hapo, anaanza kumfundisha. Na mimi nilishakutana na hayo nikiwa padri na nilikuwa ni paroko. Kijana na kuna kichwa na mtoto anakosa gani? Ni malaika. Ni malaika. Na mimi huwa nina bahati, nikazala ne bahati. Ofisini kuwa na mabibi hapo na wazee wengine. Bibi moja akaanza kuambia hao wazazi, mtoto wa nyoka ni nyoka. Na akasema kanyoka kadogo kale katoto kana sumu mbaya sana, usikadharau. Sumu kali kuliko nyoka mkubwa. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Huyo mtoto amekuwa imenyoka sumu ya kutopokea sakramenti, ya kutosali, ya uzembe. Amevinyonya bangi, ulevi, uasherati huo wa kudumu. Pole sana, pole sana. Mimi namnukuu yule bibi alikuwa anasema, sio vya kwangu. Namnukuu alikuwa anasema, anawaambia hao wazazi, sijua umu wamo, mnyoshe mikono, nyosha mikono naona mlimu, nyosha mikono, msiwe na aibu, tuweze kuwasaidia kuwahubiria. Ndio kazi yetu, msiogope. Kumbuka mwisho wenu. Kwa hiyo kumbuka mwisho wako, yaani usiogope kuwa mtakatifu. Kuwa mtakatifu ni kupambana. Kwa hiyo basi tusiogope kujongea mara nyingi sakramenti za uponyaji halisi, uponyaji halisi wa roho na mwili, sakramenti ya kitubio na ya mpako wagonjwa.
Sio vya kwenda kukanyaga udongo, si mafuta, si maji. Wakatoliki tena anaenda amevaa rozari, tena anaenda kukanyaga mafuta. Nyinyi hey, kamba gambile. Mkakati wa tano, mkakati wa tano, tusichoke kusali. Biblia inatuhimiza ikisema, na nukuu, salini kila wakati. Soma barua ya kwanza ya Tesalonike sura ya 5 aya 17. Tusali na tuadhimishe Ekaristi Takatifu bila kuchoka, kwa sababu Yesu amesema, anayekula mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Soma Injili ya Yohani sura ya 6 aya 54. Sakramenti zinazotuongezea neema ya utakaso iliyo uzima wa roho zetu, hiyo Ekaristi hututia bidii na nguvu ya kutenda mema kwa kutuongezea imani, matumaini na mapendo. Mtume Paulo anasema haya kuhusu mwili wa ufufuo, na nukuu, ukipanda mbegu isipokufa kwanza haitaota. Unachopanda ni mbegu tu, labda ya ngano au nafaka nyingine, na si mmea mzima ambao hutokea baadaye. Soma barua kwanza ya Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 15 aya 37. Na ikumbukwe, mbegu iliyobunguliwa na wadudu haiwezi kuota, haiwezi kuota. Na pengine sijui kama mnapika hizo mbegu zilizobunguliwa, mfano za maharage, namna gani mnapima mbegu zilizo safi za kupika? Mara nyingi mnachukua maji, mnazoroweka humo ndani ya maji. Zile ambazo zimebunguliwa hazina uzito, zinaelea. Zinapoelea unafanya nini? Unazitoa, unafanya nini? Unatupa. Unaweza kusema hivyo nizitoe kwa sababu nimegharamika, niende ninunue viungo vingine zaidi niziunge nisipate hasara. Unatupa. Sasa ukiunga vinakuwa ni vichungu na pengine vinakuwa vimeshakuwa na magonjwa ndani humo. Unapokula hiyo unaletea magonjwa. Kwa hiyo mbegu iliyobunguliwa na wadudu ikiloweka kwenye maji haizami, inabaki naelea juu juu, na ikipikwa ni chungu. Hali kadhalika roho iliyobunguliwa na dhambi hubaki inaelea elea kwenye kujibovusha kwa kupenda mno starehe na burudani, anasa na tafrija. Mioyo iliyobunguliwa na dhambi huogopa kubeba msalaba, huogopa sadaka, huogopa moyo wa kujitolea na kujitoa, moyo wa kujisahau kwa ajili ya wengine, kutoa zaka na mchango yote ya uenezaji wa Injili. Roho hiyo inaogopa kuwasamehe maadui. Soma Injili ya Mathayo sura 5 44 hadi 45. Tujiwekee mikakati ya kusali, kuhudhuria misa Ekaristi. Siku hizi vijana na wazee, nishawaambia mahala fulani, hawana muda wa kusali, hawana muda wa kusali. Wako wapi? Kwenye kuangalia mipira, kwenye runinga. Kama ni Jumamosi ni Arsenal si na Manchester United, sijui Real Madrid na Yanga na Simba. Usiku kucha wanaangalia michezo, hata vipindi wanaongeza dakika za majeruhi, bado hapo wamegangania, hawasemi kwamba mbona mpira umekuwa mrefu, kwa nini aongeza dakika za majeruhi? Na asubuhi mpaka mchana na jioni wanashinda, wanabeti timu gani itashinda. Anaweka nyumba, anaweka shamba, anaweka mke mke wangu chukua. Yani upuzi, ni shetani hapa napita hapo eh? Wamekesha unaangalia mpira, asubuhi aje kusali, yuko anasinzia, yuko anasinzia, yuko anasinzia. Na kama ni siku ya kazi, siku hii hawezi kwenda kazini, yuko anasinzia tu, anapiga miayo na njaa, sala hajui. Naomba mwachane na huo upuuzi, atujue atakufa lini. Kwenye sala tumwige mzee Edward ambaye alikuwa mstari wa mbele kusali na akazaa mtoto wake na kumlea na kumwelekeza kwenye upadre kusudi atuazimishie haya mambo makubwa ya Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo mnaposali vile vile tuzalieni mapadri na watawa tuweze kuwaombea pale pengine ambako pengine mnakosa muda, tuweze kuwagawia sakramenti. Tunaomba sana tuzalie mapadri, muendelea kufadhili miito na ujenzi wa seminari yetu. Huo ndio mkakati wa tano. Mkakati wa sita, tuchape kazi, tuchape kazi, tupambane na uzembe, tuhamasishwe na hekima ya wahenga. Wahenga wetu wamesema kazi ni uhai, achubukaye au achanikaye kwenye mpini hafi njaa. Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe, bila jasho hupati. Fanya kazi kama mtumwa au mjakazi, baadaye uishi kama mfalme au malkia. Usipojiajiri kwa kazi halali, shetani atakuajiri kwa kazi haramu. Hiari yashinda utumwa. Na maandiko matakatifu yanasema hivi, na yanukuu, uvivu husababisha umasikini, lakini mkono wa mtu wa bidii hutajirisha. Soma kitabu cha Mithali sura ya 10 aya ya 4. Usichukie kazi ngumu au kazi ya shambani iliyopangwa na Mungu mkuu. Soma kitabu cha Sira sura ya 7 aya 15. Uvivu ni mama wa njaa. Soma kitabu cha Tobiti sura ya 4 aya ya 13. Mtu yeyote asiyependa kufanya kazi asifanye nini? Mbona mwitikii? Amfanyi kazi ye? Asile chakula. Mbona mwanapa vyakula au vijana wanaoshinda huko wanazurura zurura? Soma barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Thesalonike sura ya 3 aya 10. Mzee Edward alikuwa mchapakazi, na unapochapa kazi usiwe na aina moja ya kazi, na pengine kama ni kilimo usishikilie aina moja ya mazao. Nakuta mwingine ni kilimo, akisikia kwamba jirani amelima nanasi, Akanunua kabajaji na mwenyewe anaanza kulima nanasi. Lima ntula, lima ntongo huyo mbara. Na wewe utapata kabajaji huko. Au akilima sui kawa akavuna kwa wingi, akanunua kafuso, na wewe unanunua, analima kawa. Lima maparachichi na wewe. Nalima mibuni. Lima miembe. Changanya mazao mbalimbali. Na mwingine akiwa machinga akanunua kabaiskeli, na wewe unaanza kuwa machinga. Siku nzima ni machinga. Pangilia vizuri ratiba zako kwamba asubuhi wala masaa 3 kamata jembe, masaa 4 yanayofuata uwe machinga, masaa yanayofuata boda boda. Lakini nakuta vijana amekaa kwenye kona ya barabara tangu asubuhi mpaka jioni, amekalia pikipiki, anaanza kugangania abiria anaotembea kwa mguu, anafika pale lifti lifti, siku nzima, siku nzima. Nyumbani ya kuacha chakula kulima, ndio anatoka hapo anaanza kung'oa tu miogo za watu za majirani na nini. Changanya kazi, uwe na kazi walau 3 kwa siku au 4. Machinga usifanye siku nzima, fanya masaa fulani. Kwa mfano machinga, pima muda wako. Kwa mfano unaweza kufanya machinga kati ya saa 7 na 8 wakati wamefunga maofisi kwenda kupata mlo, hapo anza kuzungusha mzigo wako. Na bodaboda pengine jioni wakati walimu au wafanyakazi wengine wafunga ofisi, basi hapo ndio ujipaki hapo kwenye kona ukiwasubiri au wanafunzi wanaotoka shuleni. Sasa tangu asubuhi mpaka jioni umekalia bodaboda, iwe ulitunga iwe na nguvu zako. Pangilia vizuri, usiwe na kazi moja. Kama na kilimo uwe na ufugaji, wala tumbuzi, sukuku, sijui kondoo nini, nguruwe, swala, sungura, mambo mengi sana. Na unapofanya kazi ujue namna ya kutumia saa. Wengi saa zao ni mapambo, ni mapambo. Na wahenga wetu wamesema, nilijifunza darasa la kwanza English, time is money. Wengi wakajui yako. Lakini si lazima upitishe English medium. Yaani muda ni mali, muda ni pesa. Ukijua kupangilia kutumia vizuri saa yako utatajirika. Hasa baada ya mwezi mmoja watakushangaa. Waanze kuita mwana Freemason. Kumbe umejua kutumia muda wako. Nishawaambia wakati fulani jinsi mimi ninavyotumia muda wangu na heshima zangu na cheo changu na kazi zangu na zila zangu. Kwamba mimi sina kazi moja ya uchungaji, ya uaskofu. Nina kazi zaidi ya 5 mimi ninazofanya. Kazi ya walimu kufundisha. Hapa nafanya nini? Kufundisha. Kazi ya padri, huduma ya sakramenti, misa. Naendelea. Kilimo, jembe la kamata kilimo. Nalima. Mimi ni mjenzi, najua kukoroga zege. Wananijua, wananitaka engineer. Hey. Vyote hivi. Mimi ni daktari. Ebyenkora nikinze ebyo naye nanka nibitambira ebyo. Nabyo kidoka. Kazi zote hizo. Dawa ninazo za miti shamba. Nalima. Vyote hivi. Ni daktari. Natibu kwa sakramenti magonjwa ya kiroho, na mapadri hapa ni madaktari. Tumeambia sakramenti za uponyaji na wengi wanapona, na tupige kelele. Mambo yetu huwa yako kwenye vipaza sauti na kwenye majukwaa kama wengine wanavyofanya vya maigizo na usanii. Sisi ni halisi, ni kimya kimya, na Yesu alikuwa anatibu kimya kimya, na anamwambia yule aliyemponya usimwambie mtu, yeye ndiye anaenda kutangaza huko. Tunaponyeshwa kwa kitubio sakramenti, lakini wangapi wanajiongea sakramenti ya kitubio? Sakramenti ya uponyaji mpaka wagonjwa kusuka kwa baraide wangapi? Kwa hiyo Nataka kuambia tena, mimi mkulima, nina misitu nishawaambia zaidi ya 7 huko Kashalala. Wengi nasema navifanya saa ngapi? Nyinyi mko mkilo alfajiri saa 10 naamuka, ambako kuna mbala mwezi, naenda kukamata jembe wala masaa 2. Saa 11:30 natoka shambani, naoga na naba naoga na naba sawa na naba na naba. Wale ambao juu hiyo Kiswahili cha siku hizi naoga naenda kwenye sala saa 12 kwenye sala 12 12 saa ya asubuhi, rozari, misa. Saa 1:30 kachai. Na chai yangu sio ya kabaragara hivi hivi. Hapo nakula sawa sawa mlo kama wa mchana, mtu anaokula nyama, nakula ndizi, masoma, miongo, vikwara, miogo, mtuntunu, mboga za majani, kaswagala, tena bila sukari. Watu wengine wanaanguka nahangaika sukari imepanda bei na nini. Mimi nimelima miwa. Miwa hiyo ndio nakatakata na kutwanga kwenye kinu, alafu yale machicha ndio nachanganya kwenye kashwagala na nini nakunywa. Sukari safi kabisa. Sukari hata ikikosekana kwangu mimi sina shida. Hata ikipanda bei sina shida. Miwa tena sukari safi ambayo haizuru mwili. Kwa hiyo naenda na nguvu kabisa. Siku nzima nafanya kazi. Alafu jioni saa 11 nikifunga ofisi mpaka saa 3 usiku nakamata jembe. Wakiniita mchawi shauri yao kwamba naima usiku. Sasa wengine nakuwa na aibu. Wezo napokuja kuwaiba mambo wakakuta analima nanga alimo mkilaba mulongi. Hii wali kuibo mkilo ni utali mulimi. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kupangilia masaa yako. Pima masaa yako. Masaa mengi yako kwenye uzururaji, wako kijiweni, yako kwenye televisheni, mtandao, runinga, unaangalia michezo. Huo ni muda mnaharibika huo, ambao ungetumia kupumzika ukapata afya ya akili. Siku hizi kuna matatizo, mgogoro wa afya ya akili. Na afya ya akili nyingi inaletwa kutopumzika vizuri masaa ya kutosha, kukesha kwenye mitandao, kula vibaya, na chakula unachokula sio halali, ukukimenyekea ni chakula milumilu, kazi goigoi. Usipopangilia vizuri lishe yako na saa zako, usifikiri utapata afya njema na akili safi. Itakuwa ni mgogoro. Na bahati mbaya unapoivuruga na ulevi na bangi, basi mambo hapo inasambaratika. Mzee Edward hakuwa mtu wa namna hiyo. Yeye ameacha, ameandika historia yake kuhusu mkakati wa kazi, kupigana na uzembe. Yeye alikuwa na kazi zaidi ya 5, ameorodhesha hapa. Ya kwanza, alikuwa ni mkulima wa mazao ya chakula na biashara. Angalia shamba lake. Mwenye macho angalia, zungusha macho yenu, angalia shamba. Mkono wake huu, shamba lake. Licha ya kuwa na afya yake mgogoro. Walisema kazi ni uhai. Kazi hiyo kushinda shambani ilimuongezea uhai, ilimuongezea nguvu na afya. Akaweza kuishi miaka 25 na 75. Ndizi ya kwanza niliyopewa zawadi nikiwa askofu hapa, alileta Padre Nicodemus kwangu. Kubwa, natoka hapa inafika hapa. Nibaki na shangaa. Nilikuwa sijawahi kuona ndizi kubwa namna hiyo na nzito tangu nimezaliwa. Akasema ni zawadi yako hii kutoka kwa Mzee Edward Kalemba wa Cherunga Bugeni. Kweli nikawa natamani kuja kumtembelea kuona shamba lake.
Sikuweza kupata muda haraka, nikaja huko kumzika mke wake Mapeto, ndio nikaona mwenyewe shamba. Baadaye mke wake alipofariki, nikawa najiuliza, tunajiuliza ataweza kuendelea na shamba lake, utaendelea kwa vizuri? Akaendelea. Unaona, amekufa ameacha shamba lake safi sana, na ndizo alikuwa bado ananiletea. Tumpigie makofi. Ndio ilikuwa burudani yake, hobi yake hiyo. Kwa hiyo na mazao ya biashara, mibuni na kila kitu. Mambo ya njaa alikuwa yajui, na majirani nafikiri alikuwa anawapa zawadi ya ndizi na rubisi. Hey, ananyotwala karungi twala tujungire kurungi utweshima. Pili, alikuwa ni mchumi na mhasibu kigango Cherunga. Hiyo ni kazi kubwa kwa mchumi na mhasibu kutunza pesa bila kuzidokoa, bila kujikopesha na mambo mengine. Tatu, mchumi na mhasibu agamba kamo anga bagamba kamo hapa ameandika agamba kamo rukukuru. Nne, alikuwa mchumi na mhasibu umoja wa wafugaji Lukole na Yanda Uwari. Hakuishia kwenye kilimo, akawa ni mfugaji na akajiunga na wafugaji wengine wa Lukole, na huko akawa mchumi na mhasibu. Tano, monita wa kipindi cha Toa Jibu Radio Karagwe kila Jumatatu na Alhamisi kwa wiki. Naona anaendelea kuelimisha jamii kwa njia ya redio. Na hapa anasema kwamba historia hii imerekodiwa na mjukuu wangu Edna Birungi. Yuko wapi Edna Birungi? Mjukuu ambaye amerekodi historia. Njoo tukoni. Aha. Huyu ndiye amerekodi kusudi mambo tuweze kuyafuatilia yabaki yale. Asante sana. Nipe mkono wako. Nipe tano. Asante mjukuu. Umefanya kazi nzuri. Mungu azidi kubariki. Asante sana. Mpige makofi. Tunataka wajukuu namna hii eh? Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa mkakati huo, na sisi tuige mkakati huo. Tumekuja kujifunza. La saba, mkakati wa saba na mwisho, tuzingatie uaminifu. Tuzingatie uaminifu. Biblia inasema na nukuu, maana ukitenda vitu kwa uaminifu utafanikiwa katika mambo yako yote. Mtu mwaminifu atapata baraka tele, lakini mwenye pupa ya kuwa tajiri hataipa adhabu. Soma Methali sura 28 aya 20. Mtafiti wa masuala ya mambo ya usuyo jamii amesema uaminifu siku hizi ni bidhaa adimu sana. Kwa mfano, kuhusu mambo madogo madogo ya usuyo mali na pesa. Mali na pesa. Mtu mmoja alikuwa anasema mali na pesa ni kama mwanasesere au kidori kwa mtoto. Unapoona mtu anagangania mali na pesa, ndio vidori hivyo vya watu wazima. Hapa wahenga wetu wamesema kukopa harusi, kulipa matanga. Uaminifu kuhusu mambo ya usuyo kutunza siri. Siri zimevuja, mikataba imevurugwa, viapo vimevunjwa kwenye ibada. Unatoa sadaka shilingi 10,000 kwa mfano, Kuna mara fulani watu walikuwa wamekusanyika wa namna hiyo, wanatoa sadaka yao kwenye kibaba, wanatoa sadaka. Mmoja wa waumini akatoa sadaka 10,000, noti nyekundu ya 10,000 kwenye kibaba, noti nyekundu 10,000 kwenye kibaba. Jumapili iliyofuata wakasoma sadaka iliyokusanywa Jumapili iliyopita, akasema kwa shilingi 7,500. Hao wahesabu sadaka hiyo 10,000 wanasema istahili kupelekwa kwa paroko. Waaminifu, waaminifu. Na juzi juzi tu bwana mmoja akakabidhiwa sitoa ya vinywaji wakati wa sherehe, kwamba ufungua sitoa ni huu, tunza hivi vinywaji. Wakati wa kuwagawia wageni vinywaji, mtunza stoa haonekani. Tangaza kwenye vipaza sauti, mtunza stoa mwenye ufunguo aulete, haonekani. Wageni wamesubiri vinywaji, koo zimekauka. Basi kabidi waingie hasara ya kutafuta shoka na kupasua mlango kusudi vinywaji vipatikane, wageni wahudumiwe. Wanakuta mtunza stoa yuko chini kule kama nguruwe kwenye chafu amegaragara, yani ameshajilipa kwa kutunza stoa ameshajilipa, hajielewi. Na matokeo ya kukosa uaminifu, kwa sababu vinywaji vikali alivyoviugia vikafyonza sukari mwili wake, alikuwa ameshakuwa maiti. Akaongeza msiba kwenye sherehe. Lakini adhabu aliyotoa kutangaza msiba kwamba amefariki, waliendelea kuwahudumia wageni vinywaji ya kufurahia. Msiba aliwatangaza kesho yake kwamba amefariki kwa ajali. Uaminifu ni bidhaa adimu. Angalia magari yanayokuwa yanaanguka anguka ya vinywaji, mafuta ya petroli, diesel. Watu wanamiminika pale majirani kwenda kuchota mafuta, au ni mafungo au ni magereza, wametoka huko gerezani kuja kuiba pale majirani. Unaona watu wamebeba kesi za soda wanapeleka manyumbani, za bia, na mwenye mali yupo. Uaminifu imekuwa bidhaa adimu. Pia misamiati ifuatayo inaweka wazi kuwa jamii yetu haina uaminifu, inahitaji maombezi makubwa. Misamiati ya wizi, utapeli, ufisadi, udokozi, usaliti, rushwa, uasherati, ngono, talaka, ushoga, usagaji. Mimi zamani nilikuwa nafikiria kwamba wizi ni wa pesa. Mtu mwingine alikuwa anasema kuna na wizi wa kura, sijui kura wanazibaje mara fulani. Uaminifu. Mzee Edward amekuwa mwaminifu kwa mambo makubwa ya usuyo roho, yaani kuwa mwaminifu kwa maagano ya ndoa. Ameishi vizuri na mke wake Petronila kwa miaka 45 na miezi 3. Sikusikia kwamba alikuwa na nyumba ndogo au kubwa. Ameishi kiaminifu, na baada ya mke wake kutoka amebaki amejitunza. Sijui kama kuna mtoto mwingine aliyemzaa baada ya wale watoto watano wengine. Kuna mtoto mwingine? Yupo? Ni majirani, si mnajua?
Sema. Hakuna. Hakuna. Amebaki na watoto watano hao. Anawalea. Na bahati nzuri wameshakuwa watu wazima. Kwa hiyo amekuwa mwaminifu kwa mambo makubwa. Mambo makubwa ni yale yanayohusu roho yako, imani yako. Amekuwa mwaminifu kwa ahadi za ubatizo, ahadi za ubatizo na maagano ya ndoa. Hivyo tumwombe Mungu ili mzee Edward asikie sauti hii ikimkaribisha mbinguni. Vema, mtumishi mwema na mwaminifu, njoo furahi pamoja na Bwana wako. Soma Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 21 na 23. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani.